Na wataalamu wa elimu na viongozi wametoa wito kwa serikali kutambua na kukuza talanta za watoto kutoka umri mdogo, wakisema kuna hatari ya kupoteza uwezo adimu ikiwa hawatapewa fursa. Wakizungumza mjini Ruiru wakati wa uzinduzi wa kituo cha mafunzo ya michezo cha Royal Stars ambacho kimesajili watoto 25 kwa mafunzo ya kitaaluma, washikadau hao wamesisitiza kuwa ukuzaji wa talanta mapema unaweza kubadilisha maisha na kustawisha nchi. Wadau hao walitaka serikali kuanzisha ufadhili wa masomo kwa watoto wenye vipaji ili kupunguza shinikizo la kifedha kwa familia.
You realize there are very few gym or training facilities for the children. If you come to a place like Ruiru, we really don't have facilities that we can sing home about. We only improvise. Even these children, for them to be able to come for training, it has really taken the well-wishers.
We hoped that the government will not appear to be discriminative. It should support all young people, all sports, and the Ministry of Sports should go out and realize that we can have a lot of growth, a lot of revenue in this country. We can actually make Kenya a hub for sports.
Ndivyo. Haya, haya.